Wa Mvita Abdulswamad Shariff Nassir amesema kuna njama ya kuuza ardhi ambayo imetengewa shule za umma kwa wastawishaji wa kibinafsi sehemu ya Pwani. Abdulswamad anadai kuwa ardhi katika shule kadhaa katika eneo bunge la Mvita zimeuzwa kwa watu ambao wamezigeuza na kuwa shule za kibinafsi au hata matumizi mengine ambayo yanawaingizia pesa, na ameapa kuwasilisha swala hilo bungeni.
Na wakati huo huo, waziri wa madini Najib Balala pia alilalamikia kiwango kinachoshuka cha elimu katika eneo hilo na kuahidi kushirikiana na viongozi waliochaguliwa kwa manufaa ya kaunti ya Mombasa. Wawili hao walikuwa wakizungumza kwenye sherehe ya kuwatuza wanafunzi bora wa shule ya upili ya Sheikh Abdul Alfasi.
Samauna Hanzani. Now this is how
Nasikitika ya kuwa leo baadhi ya mashule katika Mvita are now being sold and we do not know tutawapeleka watoto wetu wapi. Ikiwa shule inajulikana ni public school, the current Education Act is very clear, a public school cannot be converted into a private school. And we cannot have schools being sold without plans. It is going to be a sad affair. Mvita alone has in excess of 18,000 primary school students. Where are we going to send 18,000 students if we decide that we're going to privatize and sell the schools?
CDF ndio imetengeneza mambo mengi ya elimu. Tunataka hiyo CDF ifanywe, iundwe mara moja, kwa sababu CDF ndio inaleta maendeleo mashinani. Pia tunatarajia bwana governor wetu ambaye amesema ameenda safari, pia tunataka kushirikiana na yeye kuangalia elimu imekuwa namba moja.